Naam, leo ndio siku ya mwisho kulingana na sheria ya kutoa kura ya maoni kuwahusu wagombea viti tofauti vya kisiasa. Katika kura iliyotolewa leo na kampuni ya utafiti ya TIFA ni kuwa Raila Odinga angali kifua mbele kwa umaarufu wa wagombea urais. Matokeo hayo yanamweka Raila mbele kwa asilimia 49, William Ruto akifuata akiwa na asilimia 41. Sydney Chazima ana maelezo zaidi kuhusu matokeo haya ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu Agosti 9.
Siku moja tu baada ya kura za maoni za Infotrack na Ipsos kumweka kinara wa Azimio Raila Odinga kidedea katika kura za maoni, utafiti uliofanywa na kampuni ya TIFA unaonyesha kuwa bado Raila anamwongoza kinara wa Kenya Kwanza na naibu wa rais William Ruto siku 5 tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Kulingana na utafiti huo, Raila yupo kileleni na asilimia 49 akifuatwa na Ruto aliye na asilimia 41. Mgombea urais wa chama cha Roots George Wajackoyah anajizolea asilimia 1.9, naye David Mwaure wa Agano ana asilimia 0.2. Wapigaji kura ambao hawajaamua ni asilimia 8.
Mimi nataka niwaulize.
Chama cha UDA kinashikilia umaarufu zaidi kuliko chama cha ODM. UDA kina asilimia 38, ODM ina asilimia 32. Chama tawala cha Jubilee kina umaarufu wa asilimia 5. Chama cha Roots kinafunga orodha ya 4 bora kwa asilimia 1. IEBC imekuwa mstari wa mbele kudokezea taifa kuhusu mipangilio yake ili kuimarisha imani yao kwa wananchi. Kutoka mwanzoni mwa wiki hii, IEBC inafahamisha taifa kila siku kuhusu mipango hiyo, na huenda hilo ndilo limefanya Wakenya wengi kuwa na imani na tume hiyo. Kulingana na TIFA, walio na imani na tume hii ni asilimia 58, wale wenye imani kiasi na IEBC ni asilimia 16, ilhali wale wanaosema hawana imani na tume hiyo ni asilimia 10 pekee. Asilimia 66 hawana hofu ya kutokea ghasia baada ya kutangaza kwa matokeo ya uchaguzi. Wale wenye hofu kiasi asilimia 14, wale wenye hofu zaidi ni asilimia 13, wale wasio na uhakika ni asilimia 7. Kisheria, hakuna kampuni itakayoruhusiwa kutoa matokeo ya kura za maoni huku zikisalia siku 5 kabla ya uchaguzi. Huu ndio utafiti wa mwisho kufanyika humu nchini kabla ya uchaguzi wa Agosti 9. Sydney Chazima, NTV.